Uhai, ndoto zinapotea. Mwingine anasema Mungu nenda kapigane na aliyetenda hili. Mwingine anasema msitutume usiku. Bango lingine nasema msituibe, msitubake, msitulawiti. Lingine linasema tuliishi nawe kwa wema, sasa umetoka, pumzika kwa amani Amedeusi. Lingine linasema ulale salama Amedeusi. Lingine linasema vitendo vya kupotea watoto vikomeshwe. Mwingine anasema walimu na wanafunzi tutakukumbuka. Bango kubwa kabisa linasema wazazi pigeni vita dhidi ya sisi watoto, kina mama pazeni sauti zenu.
Alafu zifanye kazi pamoja kulea, zifanye kazi pamoja kulea. Tusijiweke pembeni tukasema basi viongozi wa dini. Hatutaweza wenyewe kama hatutashirikiana. Kama hatutashirikiana. Serikali ihakikishe kwamba hizo familia zitakuwepo. Tusiache holela holela. Sijui tunaacha holela holela kwa sababu wengine wetu wengi tuko huko huko kwenye mkumbo, alafu tunaimezea. Ni vitu ambavyo tunatakiwa viangaliwe upya ili yale maadili ya zamani yaweze kurudi.
Mtoto Amedeus Laurent Shao alizaliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2017 katika hospitali ya Mahida, kijiji cha Mahango, Rombo, Kilimanjaro. Kubatizwa. Mtoto Amedeus Shao alibatizwa katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Mahida tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2017. Elimu. Mtoto Amedeus Laurent Shao alibatizwa. Mtoto Amedeus Laurent Shao alibahatika kupata elimu ya msingi chekechea kuanzia mwaka 2023 katika shule ya msingi Mrifti. Ilipofika mwaka 2024, Amedeus Laurent Shao alibahatika kuingia darasa la kwanza katika shule ya msingi Mawanda Mkei. Kifo. Mtoto Amedeus Shao alitekwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 12 jioni siku ya Jumatatu. Juhudi za kumtafuta zilianza siku hiyo bila mafanikio. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024 siku ya Jumanne, taarifa ilitolewa polisi na kuongeza juhudi za kumtafuta mtoto wetu. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana, mtoto wetu alipatikana katika shamba la migomba akiwa tayari marehemu.
Mtoto kafika shule, anapotoka shule jua muda wake kutoka. Tusiruhusu watoto wazagae barabarani. Sasa hivi watu wameshabadilika kabisa kwa tamaa zao tu za mali, mambo mengine ya kimila ambayo sio, watu wanaona ni sawa tu. Kukatisha uhai wa mtu ghafla inaumiza sana, inaumiza kwa kweli. Na ndio maana unaona watoto hakuna ambaye hajalia hapa, kila mmoja amelia kwa namna, hata sisi wenyewe. Na kuna wenzetu ambao wako hapo wameshindwa hata kufika kwa sababu wanaumia huko pembeni, wapo. Kwa ndugu zangu, rai yangu kwa viongozi wa dini, haya matukio ya ukatili, kubakwa, kulawitiwa yamekuwepo sana, na mbaya zaidi ndugu zanguni, wanaofanya hivyo vitendo ni wanafamilia. Mtoto anabakwa na baba, analawitiwa na mjomba, babu. Hivi ndugu zanguni, tumegundua nini? Huo sio sehemu ya utamaduni wa Mtanzania, hatukuwa hivyo.